Bana, huko mjini YouTube kuna msuguano mkali, mtifuano mkali ambao unaendelea baina ya wasanii wawili. Mmoja ni star muziki kutokea WCB Wasafi, anafahamika kama Rayvanny, na mwingine ni star muziki ambaye anai own Konde Music Worldwide, anafahamika kama Harmonize. Mchuano huu umekuwa ni mkubwa sana siku ya leo mjini YouTube, kwani kumekuwa kuna kubadilishana namba sana baina ya hawa wasanii wawili. Namzungumzia Rayvanny pamoja na Harmonize. Asante kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Mchongo unakufikia kwako popote pale ambapo unakuwa, kwani ukisubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago unakuwa unaipata hii michongo yote kiganjani mwako sasa hivi. Fanya hivyo kama hujafanya hivyo sasa hivi ili uweze kuzienjoy hizi na nyingine nyingi. Asubuhi tuliamka na video ya wimbo wa Rayvanny akiwa amemshirikisha Dulla Makabila Miss Buza kuwa namba 1 trending pale YouTube kwa Tanzania, na imeenda hivyo mpaka mchana wa leo ambapo ilikuja ikapinduka kidogo na tukashuhudia Harmonize kupitia wimbo wake wa Bedroom akishikilia trending kwa kuwa namba 1 on trending YouTube Tanzania na video ya wimbo wake huo hapo. Kaendelea maneno fulani hivi huko kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa upande wa Harmonize wakaanza kurusha baadhi ya maneno na vingine vingi sana kuendelea, lakini Rayvanny amerudi kwenye nafasi yake ya kwanza YouTube na amewasanua mashabiki wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anawauliza iko namba ngapi huko, na imetafsiriwa kama ni kijembe kwa mshikaji wake wa karibu ambaye alikuwa akifanya naye mitikasi mingi sana WCB Wasafi, kwani mara baada ya Harmonize tu kuingia namba 1 on trending, basi zilisambaa posti nyingi sana zikihusisha wimbo huo kutrend, lakini comment za baadhi ya mashabiki huko Instagram zilikuwa ni wamempa muda mfupi tu. Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny amerudi kwenye nafasi yake ya kwanza pale YouTube na umekuwa ni msuguano wa kuitafuta trending. Rayvanny alipost nipe ripoti umekutana nayo wapi ngoma hii, Miss Buza still number 1 on trending. So kinachoendelea ni kwamba Rayvanny anashikilia namba 1 trending pale YouTube, na kumekuwa kuna maneno maneno ambayo yanaendelea kwa mashabiki kuhusiana na namna ambavyo Harmonize amekuwa akipata tabu sana kufikisha views wengi kwenye mtandao wa YouTube kwa haraka sana kama ambavyo ilikuwa WCB Wasafi. Kama shabiki pia, huu msuguano ambao unaendelea baina ya Harmonize na Rayvanny kwenye kuipambania trending ya YouTube namba 1 pale, unaweza ukaona comment gani? Niachie comment yako hapo chini. Lakini asante za nguvu kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. Vunja Bei wana Vunja Bei Stores kwa ajili ya kukupendezesha wewe kijana, mama, baba, hata mtoto pia. Fika maduka yao ambayo yako Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, ujipatie vitu vikali kibao. Wana jeans kali kuanzia shilingi 19,000 na vingine vingi sana. Mji mkuu wa Tanzania pia Vunja Bei wamefika sasa hivi. Unaweza kufika Dodoma na ukajipatia muonekano wako fresh sana kutokea Vunja Bei. DSTV wao wanakuambia jiongeze tukuongezee. Hii ni On Trending.